Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya semina pamoja na mikutano ya Goma Yote kwa Yesu ambayo imeandaliwa na kanisa la CEPAC Office la hapa mjini Goma, mkoa wa Kaskazini mwa Kivu, na Askofu Sylvester Gamanywa toka Tanzania akishirikiana na kanisa la Mungu hapa mjini Goma wamekuwa wakiendesha semina pamoja na mikutano hii. Na hapa wapo washiriki ama waandaaji wa mkutano pamoja na semina hizi kutoka katika mji wa Goma, lakini pia ninalo jopo ambalo limeambatana na Askofu Sylvester Gamanywa toka nchini Tanzania, na utakwenda kusikia toka kwao kile ambacho wamekipokea ama wamekiona katika semina pamoja na mikutano hii. Nianze kwanza na wenyeji wetu toka hapa mjini Goma ambao wameandaa ama wameshiriki katika kuandaa mikutano hii pamoja na semina. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, hongereni sana kwa maandalizi mazuri na mikutano hii mikubwa na semina za Goma Yote kwa Yesu.
Kwa kweli sio mkutano wa kwanza tumeufanya, inaweza kuwa ni mikutano ya kutosha, na kila siku tunaona mkono wa Mungu. Alafu tunashukuru mara tena leo kuwa pamoja na timu kubwa kutoka Tanzania. Alafu lile ambalo mmefanya katika mji wetu hapa tumeliona na tumelisikia. Ni kweli mko watumishi wa ajabu. Alafu tutazidi kuombeana ili kwa siku zijazo mara tena tufanye kazi kubwa kuliko hii.
Na hongera sana baba na asante sana. Ninaye pia mwenyekiti wa kwaya ya hapa ni inaitwa ni Korale Pentecoste ya hapa kanisa la Mungu mjini Goma, naye azungumze kidogo kwa kuwa naye ni mmoja ya waratibu ama waandaaji wa semina pamoja na mikutano hii. Karibu sana, tutambulishe jina lako, lakini pia utueleze kile ambacho umekiona, ulitarajia nini na kipi ambacho umekiona mpaka wakati huu.
Asante sana, tunashukuru sana Mungu kwa tukio hili nzuri. Naitwa Malik Balungu. Mimi ni mwalimu wa kwaya hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha zoezi hili. Tulitarajia kuhubiri Injili kwa watu, angalau tukapate roho moja au nafsi moja itakayomwamini Kristo. Na wakati tunawaona watu wanakuja kwa Kristo, tunatiwa moyo. Na hasa tumetiwa moyo kuona timu kubwa kama hii inatoka Tanzania inakuja hapa kuhubiri Kristo. Maana ndiyo malengo yetu, dunia nzima wamwamini Kristo, watu wasikie neno la Mungu. Alafu tumeshukuru Mungu kwa sababu amefanikisha yale ambayo tuliyoyatarajia.
Nini ambacho kinafuata baada ya hapa, kwa kuwa leo ni mwisho wa mkutano huu, nini ambacho kinafuata baada ya mikutano hii ambayo mlikuwa mmeiandaa?
Unajua injili inaendelea. Huu mkutano wa leo umeisha, lakini baada ya hapa bado injili itahubiriwa. Yaani tutafanya zaidi ya hii tumefanya leo. Maana hiyo ndilo azimio letu.
Na mpenzi mtazamaji, katika mikutano hii pamoja na semina, ilikuwa pia na semina ya vijana. Kwa hivyo tutakwenda kusikia pia toka kwa wawakilishi wa vijana kile ambacho wamekipokea katika semina ya vijana ambayo iliendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa. Kwa hiyo wako vijana mbalimbali hapa ambao tutakwenda kuwasikia ama mtazamo wao na mrejesho wao wa kile ambacho wamekipokea katika semina ya vijana. Na hapa ninaye kiongozi wa vijana katika kanisa hili la Mungu, atakwenda kujitambulisha jina lake na kutueleza jinsi walivyopokea semina ya vijana ambayo iliendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Na hebu tueleze mrejesho wako wa semina ya vijana ambayo imeendeshwa naye Askofu Sylvester Gamanywa katika kanisa hili la Mungu.
Kabla ya kuongea yoyote, jina langu ninaitwa kwa jina la Kitoko Kapitula Israel. Niko ndani ya vijana hapa kanisani Israel.
Kitoko Kaptula. Naam.
Ndio. Baadaye namna tumesikia semina ya vijana hapa, tunafurahi sana kwani vijana wengi walikuweko na tumeona hongera sana kwani tumeona ni mambo maajabu sana. Tumeona makubwa ambayo Mungu ametenda kwa vijana, tumefata mafunzo makubwa na tumesikia ni amina. Na kwa neno kubwa kama vile nani ninamwambia askofu isiwe ya mwisho kuja Goma, kwani vijana wengi bado hapa mjini wana lazima sana ya kusikia neno la Mungu, wana lazima ya kuja kwa Yesu. Ndio, ni kwa hiyo tunamusi tena isiwe mwisho kuja hapa.
Ubarikiwe sana. Lakini pia zilifanyika semina ya ndoa pamoja na semina ya kina mama, na wako wawakilishi hapa ambao watatueleza pia juu ya semina ya wanandoa iliyoendelea hapa katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo wako akina mama hapa, ngoja tusikie pia kutoka kwao kile ambacho walikipokea katika semina ya ndoa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Tueleze wewe ulikuwa ni mmoja wa washiriki wa semina ya ndoa ambayo iliendeshwa hapa katika kanisa la Mungu naye Askofu Sylvester Gamanywa. Hebu tueleze mrejesho wako na kile ambacho umekipokea.
Kwa ajili ya wamama walitufundisha juu ya mama kazi yake kanisani. Wakatuambia kwamba inafaa mama ajue kuomba Mungu kwanza, Kwa sababu juu ya maombi yake kazi ya Mungu itaendelea, ataombea jamaa na ataombea kanisa na kazi ya Mungu itaendelea mbele.
Asante sana mama. Ijapokuwa baba hapa ni mchungaji, lakini pia anawakilisha kina baba. Semina ya ndoa ilijumuisha watu wote, ilijumuisha kina baba pamoja na kina mama. Kwa hivyo yeye atasimama kama baba naye akizungumza akitoa mrejesho wake juu ya semina ya wanandoa.
Mimi kama vile baba ambaye anaitwa kwa jina la Kasereka Leonard, kwa kweli tulifaidika sana tuliposikia mafundisho yale, na kuna neno kubwa ambalo tulilipata sisi wanaume, sababu kwa siku zilizopita sisi tulijisikia kama wanaume ni mtu wa juu, lakini tangia siku ile tukasikia kama mke na mume wote ni sawasawa. Alafu ni neno kubwa sana na imetusaidia sisi waume kujua namna ya kuishi na wake zetu. Kwa hiyo tunashukuru. Alafu karibu kwa siku zijazo mara tena.
Naam, asante sana baba. Lakini pia Askofu Sylvester Gamanywa ameambatana na ujumbe toka nchini Tanzania katika huduma hii. Ninaye mchungaji Peter Omari toka katika kanisa la BCIC Dar es Salaam, lakini pia ninaye kiongozi wa msafara huu ni Mr. Mtulo, nao watakwenda kuzungumza kidogo juu ya yale ambayo wameyashuhudia katika mji wa Goma na hasa katika semina hizi pamoja na mikutano. Nianze na mchungaji Peter Omari atueleze kile ambacho amekiona katika mikutano hii. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Hebu tueleze matarajio yako na kile ambacho umekishuhudia katika mikutano hii.
Kwanza nimeona, namshukuru Mungu kwamba nimeona nguvu ya Mungu ikifanya kazi katika mji wa Goma, na kweli hii chumvi au chachu ambayo Askofu Sylvester Gamanywa pamoja na uongozi wa Kanisa la Mungu hapa Goma wamefanya haitaishia hapa. Kweli Goma itakwenda kwa Yesu, na nimeona kiu ya watu wakihitaji kumjua Mungu na kutengeneza na ufalme wa Mungu, lakini naona hapa ni mwanzo tu. Naona tunakwenda Bukavu, naona tunakwenda mpaka Kinshasa, watu watabadilika maisha yao. Naona DRC sasa inakuwa ni sehemu ya amani, itakuwa ni kisima cha watu kuja kupata uzoefu, yale migogoro waliopitia sasa inakuwa kuwa historia, na sio tu DRC Congo, lakini pia hata katika eneo zima hili la maziwa makuu tumeona kwaya kutoka Rwanda. Kwa hiyo umoja ule wa kwaya hapa katika Goma, lakini pia na nchi ya Rwanda tunauona katika Afrika Mashariki na eneo zima la maziwa makuu.
Unawaahidi nini Tanzania na hasa kanisa la BCIC pale Dar es Salaam?
Niseme kwamba familia ya ufalme wa Mungu inakuwa. BCIC pale Mbezi Beach wako watu wengi karibu 5,000, lakini ukijumlisha katika eneo hili kubwa, sasa umoja wa Kristo unakuwa sasa ni kama umoja wa Afrika Mashariki. Sasa kunakuwa na umoja wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Maana bila Roho Mtakatifu utafanyaje? Huu mwili ulikwisha shindwa. Ndio maana Yesu Kristo akatuachia huyu msaidizi. Kwa hiyo watu wa BCIC waelewe kwamba sasa kanisa linapanuka na haiishii tu Dar es Salaam, tutakwenda mpaka Kinshasa na maeneo miji mingine mikuu katika bara la Afrika.
Naam, asante sana mchungaji. Mkuu wa msafara Mr. Mtulo, wewe ulihakikisha kwamba jopo zima toka Tanzania linasafiri salama mpaka linafika nchi ya Kongo. Kwanza nikupongeze katika hilo, lakini pili, hebu tueleze na wewe matarajio yako kuhusiana na semina hizi pamoja na mikutano.
Naitwa Benito Mtulo, kama ilivyokwisha kuelezwa kwamba ndo nilikuwa mkuu wa msafara huu. Safari yetu toka tumetoka Dar es Salaam mpaka kuja huku, kimsingi hatukuwa na picha halisi ya kila ambacho kweli kimeonekana. Unajua, unapokwenda sehemu bila kujua huko mahali kukoje, unakuwa kidogo na wasiwasi. Ndivyo tulivyokuja safari yetu mpaka tunafika hapa, lakini baada tu ya kuanza vile vipindi vyetu, semina zote zilizoendelea, tukaa tumefika eneo ambalo tukashangaa kwamba kumbe yale mawazo ambayo tumekuja nayo yalikuwa ni potofu kabisa. Tunapoisikia Goma, mambo yanayoendelea, kumbe ni tofauti kabisa na kila ambacho watu waliopo hapa wanachoendelea kukifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba wasiwasi wetu umekwisha kutoweka na tumekuwa kama kitu kimoja kabisa. Tumejua kwamba kumbe kuna ndugu zetu huku ambao tuko pamoja katika Kristo na imani tulionayo ni hii moja. Kwa hiyo hakuna utofauti ambao tulikuwa tunadhani utakuwepo na labda ungeweza kutuletea shida. Kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametuunganisha na sasa tunaweza kufanya kitu kimoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu kama ambavyo tumekwisha tunavyoendelea.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, Mungu amejitwalia utukufu katika mji huu wa Goma, katika mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kama ulivyosikia shuhuda mbalimbali juu ya matukio ambayo yameendelea katika mikutano pamoja na semina ya Goma Yote kwa Yesu. Na Kwa kumaliza kipindi chetu kwa wakati huu, tutasema wote kauli mbiu yetu ambayo tumekuwa nayo katika semina pamoja na mikutano yetu. Tuseme wote kwa pamoja, Goma yote kwa Yesu.
Goma yote kwa Yesu.
Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Goma yote Goma yote Amina.
kwa Yesu. kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Amen. Amen. Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, ni kipindi kizuri sana ambacho ukifuatilia mrejesho wa huduma ya Goma Yote kwa Yesu. Mimi ni Agustino Kiondo, kwa wakati huu ni kuage nikisema kwaheri na Mungu akubariki.